Moja kati ya vitu ambavyo tulizoea kuviona kwa wasanii wa US, yani wasanii wa mbele, hatumeweza kuona wasanii wa hapo Bongo pia wameanza kuvifanya. Hatuwezi kusema kwamba wanakopi au vipi, au ni vile tu mashabiki wanakuwa wanazingua ndo msanii anaamua kuchukua uamuzi mkubwa. Kwa hivyo tumeweza kuona juzi kati kwa Rema ambaye yeye kwenye show yake aliweza kushiwa brezia kitunzia matiti. Nadhani ushakielewa wanawake ambacho wanatumia kutunzia maziwa, yani bra brezia, umeona bana. So Rema aliweza kushiwa brezia kama mbili hivi, zikiwa ni ndogo ndogo, yani kwa wale wanawake ambao walikuwa wamezivaa zilikuwa ni brezia fulani hivi za kubana na nini, lakini Rema aliweza kufungua kwamba pale pale kwenye mic kwenye show yake akasema kwamba mimi nataka brezia fulani hivi ambazo ni za manyonyo makubwa, yani mtu ambaye au mhusika ambaye anakuwa mwenyewe brezia anakuwa na manyonyo makubwa. Sijui ni kwa nini watu waga wanafanya vitu kaa hizo, ambapo wasanii wengine waga wana mind na wengine waga wanachukulia poa, lakini pia tulimuona Drake wakina Cardi B. So hiyo kitu pia tumemwona nayo Zuchu, lakini Zuchu yeye hajarushiwa brezia. Kuna kitu fulani hivi ambacho shabiki alikiongea pale huku amemuonyeshea ishara fulani hivi, yani kama za middle finger, yani kama kamnyoshea dole la kati, umeona bana. So kitu ambacho kilimfanya Zuchu mind mpaka kusogea kwa yule shabiki akambonya kichwani au akamgonga kichwani na mic kidogo, umeona bana, kitu ambacho watu walikuwa tayari washarekodi hilo tukio au kwa washaona, umeona bana. Ni kamzozo ambako kameongelewa sana mtandaoni, imekuwaje Zuchu pia kaanza kufanya issue kaa hizo, umeona bana. So swali langu ni kwamba Zuchu hakustahili kumfanyia vile yule shabiki yake, kumpiga kama vile au alistahili kumuonya kwa maiki, kwa kutangaza kwenye maiki kwamba michezo hiyo au vipi, na wengine pia wangemchukuliaje, umeona bana. Comment yako ni muhimu sana, unaweza comment kwa hapo chini kwenye upande wa comment ukiweka comment yako au mtazamo wako kwamba Zuchu kumpiga yule shabiki kwa kumfanyia kile kitendo, I mean kumfanyia kile kitendo cha kumuonesha middle finger, yani kwamba kumnyoshia dole la kati na kumtajia maneno fulani hivi ambayo anahisi alimkera Zuchu mpaka kwenda kumgonga na mic kichwani yule shabiki, ni sawa au kilikuwa sio sawa? Unaweza ukapita hapo chini kwenye comment ukadondosha comment yako, mtazamo wako, na mimi mwenyewe Mr. Update au msanuaji wa Mega TV Online nikaja kuijibu hiyo hapo comment yako, umeona bana. Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, na hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele, yani hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe umegusa, unakuwa umetisha kinoma noma, umeona bana. Lakini pia unaweza kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia Threads na TikTok Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma, unakuwa ni mmoja wa familia yetu. Usite pia kuangalia video nyingine ambazo tumeziposti kwa hapo nyuma ukaangalia, lakini pia ukashare na ndugu pamoja na rafiki na jamaa zako akaweza pia kujionea update hizi. Mega TV Online, update zote mpya hapa hapa ndo mara pake. Nikutakia siku njema, chao mtu wangu.